Allahumma lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamd hatta tarda. Nahmaduk wa nashkuruk wa nuthni 'alayka alkhayra kullah. La nuhsi thanaa 'alayk, anta kama athnaita 'ala nafsik. Wa nusalli wa nusallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, bashiran wa nadhiran wa sirajan munira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa umri na kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni moja katika neema kubwa ambazo wengi katika ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, kama Allah subhanahu wa ta'ala angewapa fursa ya kuomba, basi bila shaka wangeomba wapate siku moja tu ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili waweze kupata fadhila zilizomo ndani ya mwezi huu. Mimi na wewe tumepata bahati hiyo, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini vile vile tumo ndani ya siku ya Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika siku ya Ijumaa kuna saa maalum ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Saa hiyo itakapowafikiana na huyo mja akawa anaomba dua, basi dua yake hairudi patupu. Yani milango ya kupokelewa dua imefunguliwa ndani ya siku ya Ijumaa. Lakini imekusana vile vile na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inasema thalathatun da'watuhum la turad, watu watatu dua zao hazirudishwi patupu, na mmoja katika hao watu watatu as-saim hatta yuftir, ni yule aliyofunga mpaka afungue. Kwa hiyo leo tupo katika siku ya Ijumaa ambayo milango ya dua imefunguliwa, lakini vile vile bila shaka wote tumefunga. Hii ni fursa ya kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa yale tunayohitaji. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwa rehema zako uweze kutusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunaomba uweze kutujalia tupate fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ufanye madrasa, ufanye mwezi huu wa Ramadhani kuwa ni madrasa kwetu sisi ya kuzoesha nafsi zetu kukutii na kukuabudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba uweze kuzipokea amali zetu tunazozifanya na tutakazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu tujalie neema mbalimbali ndani ya masiku haya matukufu ya mwezi wa Ramadhani, utupe kheri zake na baraka zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kila mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye maradhi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala muondoshee shida zake, mfanyie takhfifu maradhi yake, muondoshee madeni yake. Na tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye kuna ndugu zake, wazazi wake, jamaa zake waliotangulia mbele ya haki, tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ujalie kwa baraka ya siku ya leo na funga zetu iwe ni takhfifu katika makaburi yao. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, darsi ni ya Riyadhus Salihin, ni kitabu cha Imamu Nawawi ambacho tumeanza kukisherehesha kabla ya mwezi wa Ramadhani, na tulifika katika babu tauba, mlango wa tauba. Ni katika darsa ya mwisho ndugu zetu waumini waliomba kwamba tutafute ndani ya kitabu cha Riyadhus Salihin ahadithi zinazozungumzia shahru Ramadhan ili tuendane na muda na tupate fadhila za funga, na wakati huo huo tujielimishe kuhusiana na shahru Ramadhan. Na tumepokea Ombi hilo, na alhamdulillah ilikuwa tuanze na bab wujubu sawm Ramadhan wa bayanu fadlu siyam wa ma yataallaqu bihi. Huu ni mlango wa 217 katika kitabu cha Riyadhus Salihin, mlango unaozungumzia wujubu saumu Ramadhan, wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani, wa bayan fadlu siyam, na kubainisha fadla za funga zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, wa ma yataallaqu bihi, na yale ambayo yanahusiana na masuala yote ya mwezi wa Ramadhani na masala ya funga. Lakini kabla hatujaingia katika mlango huu, ndugu zangu, niliona niwe na utangulizi kutokana na fursa na munasaba tulionao wa kwamba taman leo ni siku ya pili ya mwezi wa Ramadhan, lakini ni Ijumaa ya mwanzo, ili tuweze kuzungumza baadhi ya mambo ambayo tunahisi kwamba kwa sababu labda ya kutoyatekeleza mambo hayo ndio maana funga zetu zinakuwa zinakosa athari katika maisha yetu ya kila siku. Nikaona ni bora tuweke babu fadhl kidogo pembeni, tutaendelea nayo inshallah, lakini tuanze na utangulizi huu. Huenda katika utangulizi huu tukapata faida zitakazotusaidia katika siku zinazokuja za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambazo mashallah tunaziona ni siku nyingi, lakini kusema kweli ni siku chache na zitaondoka haraka kiasi cha kwamba tutakuja kushangaa sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ya sisi kuwa hai katika mwezi wa Ramadhan, ni fursa adhimu, na ningemwomba kila mmoja aliyomo humu ndani msikitini leo aichukulie kwamba hii ni fursa yake ya mwisho, hatoipata tena. Usiwe na matumaini makubwa. Tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, hakuna mtu ana uhakika kwamba kesho ataamka salama. Lakini tuchukulie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe, ametupa umri wa kufunga Ramadhani yote. Sasa tuchukulie kwamba Ramadhani hii ni Ramadhani ya mwisho katika maisha yetu, hatutoipata Ramadhani nyingine tena. Kwa hiyo kuanzia baada ya Ramadhani mpaka Ramadhani ya mwaka ujao 2024, tuchukulie kwamba wote hapa hatuna uhakika na uhai wetu na tutakuwa hatupo. Kwa hiyo tutaichukulia kwamba hii ni Ramadhani ya mwisho. Sasa ukichukulia kwamba hii ndio Ramadhani yangu ya mwisho, bila shaka hata maandalizi yako yatakuwa ni maandalizi ya mwisho ya kuagana na mwezi wa Ramadhani. Na hii inanisaidia mimi, itakusaidia na wewe ndugu yangu Muislamu kuweza kutumia kila fursa ambayo inapatikana ndani ya mwezi huu. Kibaya zaidi, tunakuwa tuna matumaini ambayo tunajiwekea, na haya matumaini ndio ambayo yanatufanya tusitekeleze ibada vizuri inavyotakikana. Matumaini kwamba mimi bado kijana, nitakuwa na Ramadhani zingine 15 mbeleni, 20, na nikishafikia umri fulani ndio nitaanza kusoma Qur'ani, ndio nitaanza kuleta adhkari, ndio nitaanza. Haya ni matumaini ambayo nafsi yako inakuchezea. Lakini tukisema ni shetani, shetani kashafungwa ndugu zangu, msimsingizie. Yuko kwenye mapingu, wamebakia mashetani wadogo wadogo tu wale. Kwa hiyo matumaini tunajiwekea kama vile tuna maisha marefu sana, lakini sio kweli ndugu zangu. Kwa hiyo tuchukulie kwamba hii Ramadhani kama Allah atatujalia kuifunga, basi itakuwa ni Ramadhani yetu ya mwisho, ili tuweze kutumia fursa zinazopatikana ndani ya mwezi huu vizuri sana. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu Waislamu na naihusia nafsi yangu, ili tuweze kufaidika na fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni lazima tujiwekee vipaumbele. Na hapa Waislamu wengi sana saa nyingine tunakosea. Dini tukufu ya Kiislamu ndugu zangu imepangika na imepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo ndani yake na kila ibada unayoifanya ina daraja yake, ina malipo yake. Sasa katika ibada tunazozifanya ni lazima tuelewe ibada ambazo inatupasa sisi tuzipe kipaumbele zaidi ya ibada nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wake. Na haya ni mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, kwenda kuwa mwalimu na kiongozi, alimwambia, ya Muadh, ukifika Yemen Wafundishe watu shahada mbili, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na kwamba mimi ni mtume wake. Wakishaielewa, wafundishe swala tano. Wakishasimamisha swala tano, waambie kuna swala la kutoa zaka. Sasa haya ni mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha sahaba wake aende kuwa mwalimu, lakini anamfundisha atatumiaje vipaumbele, aanze na nini, amalizie na nini. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ambaye tumekubaliana kwamba Ramadhani hii kwetu ni ya mwisho, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri tuweze kuimaliza Ramadhani hii, lakini iwe ya mwisho kwetu. Hatuombi kufa lakini tunajiandaa. Lazima tujue tutafaidika vipi na ibadati mbalimbali zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani na zipi tuzipe kipaumbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qad jaakum shahru Ramadhan, umewajieni tujia wote mwezi wa Ramadhani. Shahru mubarak, ni mwezi ambao umetiwa baraka nyingi sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Iftaradha Allahu alaikum siyama, Mwenyezi Mungu amefaradhisha ndani ya mwezi wa Ramadhani nyinyi Waislamu muufunge mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani. Yuftahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa. Wa yughlaq fihi abwabul jahim, na milango ya moto inafungwa, haifungwi isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hii ni kwa sababu ya nini? Rehma na baraka zilizopo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani wanafungwa pingu. Fihi lailatun khairu min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao fadhila za usiku huo kwa atakayeupata ni sawasawa au ni zaidi ya miezi 1000, ambayo wanachuoni wetu wa hesabu wanatuambia ni zaidi ya miaka 83. Yaani ukipata fadhila za usiku wa cheo ni kama vile umemwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwasi mfululizo kwa miaka 83, kitu ambacho mimi na wewe hatukiwezi. Umri wetu ni kati ya miaka 60 mpaka 63. Anayejaliwa sana atafikisha miaka 70, lakini ana miaka 15 kabla ya kubaleghe, haina ingii katika hesabu, lakini katikati kuna madhambi mengi ameyafanya. Sasa leo unapata fursa kwa usiku mmoja tu kwamba unaandikiwa umemwabudu Mwenyezi Mungu miaka 83 katika maisha yako ambayo hata hukuyaishi maisha hayo. Hii ni nini? Ni karam, ni ukarimu na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na baraka inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika usiku wa Lailatul Qadri na tuweze kupata fadhila zinazopatikana ndani ya usiku huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hurima khairuha faqad hurim, yule ambayo amenyimwa kheri zinazopatikana katika usiku huu na ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, basi huyo ndo yule ambaye amenyimwa kwelikweli, amekula hasara kwelikweli, kwa sababu faida zote hizi mtu anazipoteza. Mtume akasema huyu kweli amenyimwa hasara. Sasa tunazungumza ili mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tusio miongoni mwa watu walionyimwa kheri za mwezi huu wa Ramadhani, bali tuwe ni miongoni ambao tunazipata. Mwezi wa Ramadhani kwetu sisi Waislamu, nitoe mfano, labda vijana wanaweza kunielewa vizuri. Vijana wanapenda sana mpira. Timu imepewa penalti. Penalti. Na penalti yenyewe tena ya upendeleo. Sawa eh? Alafu anayesimamia sasa penalti akasema na goalkeeper naye asiwepo golini. Alafu akasema na yale magoli yale yapanuliwe mpaka mwisho wa uwanja. Alafu washabiki wote wale ambao wako kinyume na timu yako tokeni nje ya uwanja. Wabaki wale wanaokushangilia tu. Halafu naambiwa piga penalti. Hapo kikosa utakuwaje? Kikosa kusema kweli ndio hii man hurima khairuha faqad hurim. Anayenyimwa khairi za Ramadhani ni huyu aliyokosa penalti ya aina hii. Sasa mimi na wewe tusio mchezaji huyu ambaye uwanja mzima unamshangilia, penalti yenyewe ya upendeleo, Goalkeeper hayupo, goli mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja goli, alafu unapiga juu. Mimi na wewe tusio wachezaji wa aina hiyo. Tusikose fadhila za Ramadhani. Allah ameziweka nje nje bure kabisa, yani anayekataa ni yeye mwenyewe tu. Ndio maana Mtume akasema man hurima khairuha faqad hurim, atakayekosa khairi za mwezi wa Ramadhani huyo ndio mkosaji wa kweli. Kwa sababu gani? Kila fursa ya kupata fadhila hizo ipo. Allah amewafunga mashaitani wanaokushawishi usifanye hivi, usifanye, wako jela. Ameteremsha baraka, ameteremsha rahma, thawabu kedekede anazitoa, lakini bado unazembea, bado unaona kwamba mwezi wa Ramadhani ni kama miezi ya kawaida, unaona ibada ni kama ibada za kawaida. Tunapoteza khairi nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna umuhimu wa kuweka vipaumbele. Lakini kingine, tuwe na mpango wa kuutumia vizuri mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, nitoe mfano mwingine wa michezo. Sote tunafahamu mbio za marathon, tunazielewa. Mbio za marathon ni tofauti za mbio za mita 100. Mbio za marathon ni ndefu, tunakimbia kilomita 15, kilomita 20, sawa. Mchezaji bora na mkimbiaji bora ni yule ambaye anajua kwamba kushinda marathon ni kusevu nguvu zako, kuziweka akiba nguvu zako. Inapofika raundi za mwisho ndio unaonyesha spidi ya kukimbia ili uweze kufika mwisho na ufanikiwe. Lakini mkimbiaji asiyejielewa ni yule ambaye ikipigwa firimbi ya kwanza mbio anakimbia kama anavyokimbia mita 100. Kwa spidi kubwa kwelikweli. Akifika mita 400 tu anahema, kachoka, kaanza kwa pupa kwelikweli. Jamaa wanatoka nyuma huko wanampita mpaka wanamzunguka saa nyingine. Kwa sababu gani? Hakuwa na plani nzuri. Mwezi wa Ramadhan ni marathon. Mwezi wa Ramadhan ni marathon. Tukianza kwa pupa mwezi wa Ramadhani, sio vibaya kuwa mtu na pupa ya ibada sio na nini, lakini ukaanza kwa pupa alafu kuna stamina. Ndio wale ambao tunaona kumi la pili hoi bin taabani, yaani swala zenyewe zinaanza kurudi kama za zamani. Tarawih ndio ameshaiaga moja kwa moja, analalamikia na funga yake, ameshachoka kweli kweli. Kumbe kombe la mwezi wa Ramadhani lipo katika makumi ya mwisho. Kwa hiyo kote huko nyuma, kusema kweli, amefanya mazoezi, atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anakosa fadhila zinazopatikana ndani ya masiku ya mwisho. Kwa hiyo mimi naihusia nafsi yangu na wahusieni kwamba tuanze na program ambazo tuna uwezo nazo kuanzia mwanzo. Tuweke nguvu zetu na kila siku tuongeze ili tuweze kufikia inapofika kumi la mwisho. Sasa pale ndio tunaonyesha kwamba tulikuwa tumepania tufike makumi haya, tuonyeshe ibada zetu kwa kukesha, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuleta dua, lakini tusianze kwa pupa tukachoka kabla ya kumi la pili. Hii ilikuwa ni nasaha nyingine ya pili. Ndugu zangu, tuanze na vipaumbele vyangu ambavyo tulisema tutavizungumza leo, ambavyo najaribu kuwashawishi mimi na wewe tuvichukulie kama ndio vipaumbele vyetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipaumbele cha kwanza ni kufunga na kuswali swala tano. Hicho ndio kipengele cha kwanza, kipaumbele cha kwanza, kwa sababu funga ya mwezi wa Ramadhani ni wajibu kwetu sisi, ni fardhi, ni lazima, isipokuwa kwa zile nyudhuru zilizozungumzwa. Mtu yuko safarini, mtu yuko mgonjwa, mwanamke yuko katika siku zake, hizi ni nyudhuru zinazofahamika. Lakini kinyume cha hapo ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanamume aliyekuwa mukallaf, aliyofikia umri wa kubaligh, kufunga mwezi wa Ramadhani kwa sharti zake, ni wajibu. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tukipe umuhimu mkubwa kwamba ndani ya mwezi huu tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunaweka nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani wote kwa siku zote, lakini vile vile kuswali swala tano ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Hivi ni vipaumbele vya mwanzo kabla ya kipaumbele kingine chochote. Ukitanguliza kitu kingine nje ya hivi, utakuwa hujaelewa nini maana ya kipaumbele na ibada zako zitakosa fadhila inayokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Yeyote yule atakayeufunga mwezi wa Ramadhani kwa masharti mawili, imanan, akiamini kwamba nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kwangu, sio nafunga kwa sababu nyumba nzima wanafunga na mimi nisipofunga ndaonekana kobe. Imanan, kwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na kutarajia malipo, sio kwa mtu mwingine, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa bosi wako, sio kwa nani. Nafunga kwa muamini Mwenyezi Mungu na ninatarajia atakayenilipa si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia kasoro shirki. Hizo ni fadhila ndogo, ndugu zangu Waislamu. Tuna madhambi mangapi tuliyoyafanya madogo madogo mengi katika umri wetu. Kuweka tu vitu hivyo viwili katika funga yako vinakufanya usamehewe madhambi yako yaliyotangulia. Ndio maana nikasema ni sawa sawa na mtu aliyopewa penalti. Unakosa kusamehewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Hujafanya ibada yako kwa weledi, kwa ufahamu. Kwa hiyo ni hadithi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko katika Bukhari na Muslim, hadithi sahihi kabisa. Hadithi ya pili inasema waman qama ramadhana, na yule atakayesimama kuswali usiku wa mwezi wa Ramadhani, anazungumzia qiyamu layl, salat tarawih, imanan wahtisaban, akiwa na imani kwamba Allah ameniagiza nifanye hii, wahtisaban, na akitarajia thawabu na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, naye vile vile atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hapa ndugu zangu, tunaona kwamba kipaumbele hichi cha swala ni swala za faradhi, swala tano, unaipa kipaumbele kabla ya swala ya sunna, sawa eh? Lakini baadhi yetu mtu siku nzima haswali, lakini akishapiga iftari yake vizuri anajiandaa na tarawih, lakini hajaswali alfajr, dhuhur, asr, maghrib, sawa, anaunganisha tu isha kwa sababu isha ina tarawih ndani yake. Sasa niambieni ndugu zangu Waislamu, huyu amepanga mambo yake vizuri? Ametoa vipaumbele katika ibada zake? Naomba mnijibu nyinyi wenyewe. Hajatoa kipaumbele kwa sababu ameacha swala za faradhi, ametoa umuhimu wake kwenye sunna ambaye hata angeiacha asingepata dhambi, lakini ameona kwamba swala ya tarawih kwake ni muhimu kuliko salati alfajri, kuliko salati dhuhur. Bali mwingine mashallah, yani anapiga tarawih yake pale na nyumbani anakwenda kisha piga dako au nini, anapiga tena swala za usiku, sawa eh? Lakini analala mpaka saa 2, saa 3, saa 4 alfajiri imempita. Sio imempita kwa bahati mbaya, hata hamna bahati mbaya yake, angeweka munabihi ile alarm na nini ingemwamsha. Lakini sasa nimechoka sana bana, acha nipumzike bana. Sasa huyu hajaweka vipaumbele, hatopata fadhila za Ramadhani. Masuala ya thawabu anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatopata fadhila za Ramadhani. Kwa sababu gani? Hajaweka kitu gani atangulize, kitu gani akiweke nyuma. Cha kwanza ni swala za faradhi. Umeziweza vizuri, ongeza na za sunna. Lakini sio umezishindwa za faradhi unazipiga za sunna kwa sababu zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu, utakuwa umechanganya mambo na ibada zako zitakuwa hazina athar katika maisha yako, na huenda zisiwe na malipo yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, baadhi yetu wengine alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani unapatikana kwa mwaka mara moja tu, tunafunga lakini hatuswali. Sawa, wengi wako hivyo. Kaambia Sheikh umefunga? Sawa, alhamdulillah. Sasa hatukuoni lakini kwenye swala Sheikh. Sasa Mungu akinijalia Sheikh. Sasa ni ipi inatakiwa ipewe kipaumbele, swala au funga? Zote ni nguzo za Uislamu. Lakini hii moja ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tofauti baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Hajasema funga.
Amesema swala. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din, swala ni nguzo ile inayosimamisha dini. Atakayesimamisha amesimamisha dini, atakayeangusha ameangusha dini. Sasa wewe umeangusha dini alafu unafunga. Siwaambii watu ambao wanafunga hawaswali wasifunge, sisemi hivyo. Lakini nachowaambia wafikirie upya vipaumbele vya ibada, kwamba swala ina nafasi kubwa kuliko funga. Na ili fadhila za funga zipatikane ni lazima huyu mtu amsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika jamii yetu tulionayo tuna watu wengi ambao wanatoa umuhimu mkubwa sana kwenye kufunga, lakini kwenye swala anakuwa mzembe na anazembea na hatekelezi swala zake kama inavyotakikana. Hii ni kutotoa kipaumbele kwa ibada muhimu ya swala, na hapo unakuwa umekosea katika ibada zako na athari ya mwezi wa Ramadhani haitaonekana. Kwa hiyo tukasema kipaumbele cha kwanza ni funga na swala. Kwa nini tumeanza na funga? Kwa sababu tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hivi inakwenda sambamba. Ukitanguliza kimoja ukaacha kingine, umekosea katika kutoa vipaumbele vyako. Lakini kingine, tunaswali swala za sunna jamaa msikitini, na swala ya faradhi unaswali peke yako. Hichi kipaumbele kingine tukiangalie, ndugu zangu. Sasa chunguza wanaoswali tarawih katika misikiti yetu yote ni safu ngapi? Nyingi sana. Lakini njoo alfajiri, zile safu zinapatikana? Hazipatikani. Si kwamba wale watu hawaswali, la hasha. Mashallah, waumini wazuri, lakini wanaswalia majumbani. Wakati mwanamume wa Kiislamu ameagizwa kuswalia swala ya jamaa wapi? Msikitini, kwa sababu fadhila zake zinazidi mara ngapi? Mara 27 ya swala ya mtu peke yake nyumbani. Sasa kwa sababu ya kutoweka vipaumbele, ndio maana tunatekeleza ibada tunavyotaka sisi. Haiwezekani kwa mtu ambaye anajua vipaumbele vyake akasimama rakaa 11 au rakaa 20 au 30 msikitini katika swala ya tarawih, halafu na jamaa tena, halafu akajihalalishia na akaona ni sawa kuswali nyumbani swala ya alfajiri. Sema kweli itakuwa hilo ni kosa na kutoelewa kipaumbele gani unatakiwa ukitangulize. Ndio maana tukasema tuzungumzie vipaumbele tunavyotakiwa tuvifanye ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili tusikosee na ili tupate fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipaumbele cha pili ni kusoma Qur'an kwa mazingatio. Hii kipaumbele cha mbili katika ibada zetu ambazo tutazifanya katika masiku haya yanayokuja. Baada ya kuwa cha kwanza ni kufunga, cha pili ni kuhakikisha tunaswali swala za faradhi jamaa msikitini, tukiwa na nguvu tukaswali na tarawih kwa sababu haipatikani muda wote zaidi ya mwezi wa Ramadhani, na swala za sunna tukajihimiza. Lakini baada ya kutimiza yale ya msingi, kipaumbele cha pili katika mwezi huu ni kusoma Qur'an kwa mazingatio. Weka katika timetable yako kabisa kwamba huu ni mwezi wa Qur'ani. Taban tunatakiwa tusome Qur'an kila wakati, lakini mwezi huu tunatakiwa tuzidishe na tuweke muda mrefu wa kusoma Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kitabun anzalnahu ilaik, hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwako wewe Muhammad na kwa umma wako. Mubarakun, ni kitabu chenye baraka ndani yake. Kwa nini? Liyadabbaru ayatihi, ili Waislamu waweze kuzingatia mafundisho yanayopatikana ndani ya aya zake. Waliyatadhakkar ulul albab, na waweze kupata dhikra na ukumbusho wale wenye uwezo mzuri wa kufikiri. Hii ni Qur'an ambayo imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah anaelezea kwamba ina baraka ndani yake na imeteremshwa ili sisi tuweze kuzingatia Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu sisi, tuweze kukumbushana Mwenyezi Mungu anatuamrisha nini ndani ya Qur'an sisi kama Waislamu. Sasa Qur'ani hii imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Jibril alayhi salam alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfundisha Qur'ani yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na tunafahamu wote kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadri ni Qur'an. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa sisi kuisoma Qur'an. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anahadithia mashtaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshtakia. Mwenyezi Mungu anasema, waqala ar-rasulu, na amesema mjumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, watu wangu wameihama hii Qur'an, wameifanya ni sehemu iliyohamwa, ni pagani, ni sehemu ambayo yani haitumiki, wameihama Qur'an. Haya ni mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamlilia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'an kwa kutuambia sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ewe Mwenyezi Mungu, watu wangu wameihama Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu anateremsha majibu kwa watu walioihama Qur'an. Anasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kama hivyo tumemjalia kila mtume awe na adui, minal mujrimin, tena maadui wale wa mujrimina wakubwa, waovu wakubwa kabisa. Wakafa birabbika hadiyan wa nasiran, lakini anakutosha Mola wako kuwa ni muongofu na mwenye kukunusuru. Tuko pamoja ndugu zangu? Mufassiruna wanasema aya hii iliteremka kwa watu ambao walikanusha Qur'an, kwamba hawaiamini Qur'an, lakini maana yake inaingia mpaka kwa Waislamu walioiamini Qur'an, lakini wakawa hawaifanyii kazi Qur'an, hawaisomi Qur'an, hawaizingatii Qur'an. Kwa hiyo pamoja na kuwa imeshushwa kwa watu wasioiamini ndio wakapewa makaripio haya, lakini Imamu Ibn Taymiyyah anasema fabayyana anna man hajara alqur'ana, ikabainishwa kwa aya hizi kwamba yoyote atakayeihama Qur'an fahuwa min a'da'i rasul, huyo ni katika maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadhihi aladawa amrun la budda minhu, na uadui huu ni wa lazima uwepo, wala mafarra anhu, wala hakuna kuukimbia. Yani Ibn Taymiyyah amejumlisha wale ambao wamezungumziwa kwa maana wameikanusha kwa kutoiamini kabisa Qur'an, na hata wale walioiamini lakini hawakuifanyia kazi. Na haya ni makaripio makali ndugu zangu. Sasa tujiulize mimi na wewe, je, tuna utaratibu wa kujisomea Qur'ani kwa dhati kabisa? Yani mara ya mwisho ilikuwa lini ulifungua msahafu ukakaa kwa mazingatio makubwa ukasoma? Sielewi Kiarabu, haya ukasoma hiyo ya tafsiri ya Kiswahili, ukasikiliza tafsiri yake labda kwenye radio, kwenye nini, kuifanyia kazi. Ziko njia nyingi sasa hivi, kama una simu yako janja mkononi, zipo tafsiri nyingi. Mara ya mwisho ilikuwa lini umeipa haki Qur'an kuisoma? Je, huwezi kuingia katika wale walioambiwa kwamba watu wangu wameihama Qur'ani? Wewe huwezi kuwa ni mmoja wao? Haya ni masuala ya kujiuliza, na kama kweli hatuisomi, fursa tunayo. Leo ni siku ya pili ya Ramadhani, hebu tuweke timetable ya kusoma Qur'ani. Weka utaratibu wako. Akali, yani kitu cha uchache kabisa ni mtu kumaliza Qur'ani yote kwa mwezi wa Ramadhani. Ndio uchache kabisa, ndio daraja ya mwisho kabisa. Sasa kama hiyo daraja ya mwisho, hizo daraja zingine zinakuwaje yani? Kwa uchache kabisa yani upige juzu moja kila siku. Sio unasoma na imamu, yani unajisomea wewe mwenyewe, unafungua msahafu wako unasoma. Hiyo ni kwa uchache sana. Wako masalafu walikuwa wanahitimisha Qur'an kila siku, Qur'an yote yote. Naweza. Na mtu aseme haiwezekani, inawezekana. Tuangalie muda tunaokaa na simu zetu za mkononi hizi. Vijana mpaka watu wanaingia kwenye mitaro, wanagonga sababu ya simu, yeye anatembea iko hivi. Sasa ingekuwa ni Qur'ani usingeimaliza mara moja tu. Kwa siku unatumia masaa mangapi wewe kwenye social media? Ungeisoma Qur'an sasa zile siku ungezitumia kwenye Qur'an. Inawezekana, lakini hatuipi umuhimu unaostahili Qur'an.
Sasa tunakuwa tunajitangazia uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuihama Qur'an. Kwa sababu gani? Hatuifanyii kazi ndugu zangu. Ndugu zangu, Ibn al-Qayyim mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah anasema hajrul Qur'ani anwa, kuihama Qur'an kuna aina nyingi. Ahaduha hajru simaihi wal imanu bihi, ni kukimbia, yani kuihama Qur'an kwa kutoisikiliza. Hutaki kuisikiliza kabisa Qur'an. Kama kuna channel ya Qur'an unabadilisha, kama kwenye radio unabadilisha, yani wewe hutaki kusikiliza Qur'an, unataka kusikiliza vitu vingine tu. Yani wewe ukimwona mtu kaeka headphone, earphone yake hapa, usidhanie mara nyingi kaeka Qur'an kwa ni muziki sijui na nini anatembea nao. Ukiona mtu anafanya mazoezi na kaeka masikioni, maana yake anafanya mazoezi na muziki. Sawa? Ni wachache sana ambao wanajishughulisha na kusikiliza Qur'an. Kwa hiyo kuna kuihama Qur'an kwa kutoisikiliza Qur'an. Usikilize kabisa. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya kuihama Qur'an, hajrul amal bihi, ni kutoifanyia kazi Qur'an au mafundisho yanayotokana na Qur'an. Mwenyezi Mungu kasema nini, wewe huyafanyii kazi. Hapo umeihama Qur'an ndugu yangu. Hata ungekuwa unaisoma, lakini kama hujaifanyia kazi unaingia katika watu walioihama Qur'an. Aina ya tatu ni kuihama Qur'an kwa kutozingatia yaliyomo ndani yake. Qur'an haikuja kushindaniwa kuisoma kwa sauti nzuri. Sasa hivi kuna mamusabakati nyingi tu zinaendelea katika nchi yetu. Alhamdulillah, ni jambo la kheri kuhamasisha watoto kuhifadhi kitabu chao. Lakini hiyo sio kazi ya Qur'an, haishii hapo tu. Kazi ya Qur'an imekuja, mazingatio yanayopatikana ndani ya Qur'an yaingie katika matendo yetu sisi. Itakuwa hamna maana kabisa kwa mtu aliyohifadhi Qur'ani yote katika kifua chake kwa sauti nzuri, kwa ahkamu zote na makhariji zake, lakini yani haangushi hata ile kasra akaikosea, yani hukumu ya kasra haikosei, hukumu ya idgham haikosei, hukumu sijui ya qalqala haikosei. Yani majaji wamekaa pale wanatafuta yale makosa, hakosei shekhi. Lakini akitoka pale nje ya musabaka, hukumu zote za Mwenyezi Mungu anazivunja zote, anazikosea. Kuna faida gani ya Qur'ani yake? Kuna faida gani ya Qur'ani yake ambaye hakosei ahkamu zake, anaitoa kwa lafdhi utafikiri ni mtume mwenyewe anasoma, halafu akitoka pale anafanya mambo kinyume na Qur'ani? Kuna faida gani ya Qur'ani yake? Hamna faida yote. Haikuja kwa ajili ya kusomwa, kurembeshwa, kushindanishwa, imekuja kwa ajili ya kuwa ni mwongozo. Kwa hiyo baada ya watu kushindanishwa na kuihifadhi na kuisoma vizuri, ni vizuri wakaelewa maani zake, wakaiishi Qur'an katika maisha yao. Hili ndio lengo kuu, isiishie katika kuhifadhi na kuwapa watoto zawadi peke yake. Kwa hiyo huu ni wito naotoa kwa watu wote, tukiwemo sisi ambao tunafanya misabaka ya aina hii. Kuna umuhimu mkubwa wa kufundisha watoto wetu na wanaosoma Qur'ani wote tadabbur, mazingatio yanayopatikana ndani ya Qur'an. Kwa hiyo aina ya tatu ya kuihama Qur'an ni kuihama kimazingatio. Inahesabika kwamba umeihama Qur'ani au maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo nahusia nafsi yangu na nawahusieni. Hebu tujitahidi. Jiwekee minimum kwamba umesoma, sio umehifadhi, umesoma tu juzuu zote 30 katika mwezi huu. Tuseme inshallah, kama wanavyosema ndugu zetu matablighi. Hatujachelewa sana. Naelewa hatujachelewa sana. Ukishindwa kabisa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake. Lakini jiangalie, je, kweli ni uwezo wako? Jipimishe katika Qur'ani na simu yako ya mkononi na tamthilia unazoziangalia, unatumia muda gani? Je, ungehamishia kwenye timetable yako ya kusoma Qur'ani ingekuwaje? Tuna muda mwingi sana wa kupoteza na kupiga story na hadithi na kucheza karata wakati mwezi wa Ramadhani na mabao. Kwa nini ule muda usitumie kufungua msahafu wako ukawa unasoma, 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 umeweka nia kwamba Mwenyezi Mungu, ya Allah, Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, Mimi naisoma hata kama sielewi sana maana yake, lakini nasoma kwa ajili ya kutafuta baraka na fadhila zinazopatikana ndani ya maneno yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baraka itapatikana. Kwa hiyo tuweke nia hiyo ndugu zangu ya kuisoma Qur'an ndani ya mwezi huu. Kipaumbele cha tatu ni kipaumbele cha sadaka ya chakula. Mwezi huu wa Ramadhani, moja katika sadaka zilizohimizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sadaka ya chakula. Tunaelewa ziko aina nyingi za sadaka ambazo mtu anazitoa na zote zinafaa. Sisi tunazungumzia vipaumbele. Kwa hiyo sadaka ya chakula. Sadaka ya chakula ni muhimu sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu wenyewe katika Qur'an, katika surati Al-Insan, anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, na wanalishiliza chakula kwa mapenzi yake. Kwa nani? Miskinan, kwa maskini. Maskini ni mtu ambaye hana uhakika na mlo wake wa siku. Anawezekana akawa na kazi. Sio kila mwenye kazi ana kipato. Umeelewana sijui? Anawezekana akawa na sehemu ya kutafutia riziki, lakini hana uhakika na mlo wake. Fakiri tofauti na maskini. Fakiri ni yule ambaye kabisa hata kazi hana, yani daraja ya chini zaidi. Sasa kama tunaanza na maskini, fakiri inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo wanawalishiza chakula watu wa aina hii. Na mayatima, yatima tunawafahamu, waliofiwa na wazazi wao au waliofiwa na baba wakiwa wadogo. Wa asira, asira ni wafungwa wa vita. Unapokuwa ni mfungwa wa vita katika dola ya Kiislamu, katika nchi ya Kiislamu, maana wewe sio Muislamu. Hamna Muislamu anapigana na Waislamu wenzake. Waislamu walikuwa wanapigana na washirikina, wanakamata mateka, wanawafunga. Wale ndio wafungwa wa vita. Sasa Mwenyezi Mungu anawasifia watu wanaolishiliza chakula maskini, yatima na wafungwa wasiokuwa Waislamu. Mradi amefungwa tu, wanatoa chakula chao. Lakini wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunawapeni hichi chakula kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukrani. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunamuogopa Mola wetu, yauman abusan, siku itakayokuwa imekunja uso, qamtarira, yani siku ambayo itakuwa ni siku ya hasira, siku ya kiyama nikusudia. Kwa hiyo watu wanalisha chakula kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Zaid ibn Khalid anasema, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, atakayemfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na mfano wa ujira wake. Sawa? Isipokuwa yule aliyefunga hatopunguziwa chochote. Yani ule ujira utakuja kwa aliyomfuturisha na yule atabaki na ujira wake kama ulivyo. Hapa inazungumziwa man fattara saiman. Iftar ni kufungua kinywa cha mtu aliyefunga. Sawa eh? Tusidharau ndugu zangu. Kabisa mimi nitakuwa na uwezo gani wa sadaka? Mimi mwenyewe nataka nipewe sadaka bana. Mimi mwenyewe nataka nipewe sadaka. Sio kweli Sheikh. Yaani ukichukua sadaka ya maji tu, maji masafi, lakini ukanunua maji ambayo ni ya salama, yani ya chupa au ya nini, shilingi 500 sio shilingi ngapi, ukaweka bajeti yako, unayekutana naye baada ya dhana ukampatia yale maji, kama jazakumullahu khaira, akafungua akayapiga. Yani fadhila zake za funga yake yote ya siku ile zinakuja kwako, pamoja naye hapunguziwi kitu chochote. Ni man fattara, atakayemfuturisha. Na hii ni sadaka ya chakula ambayo wote tuna uwezo wa kuitoa, lakini tumerudi nyuma sasa hivi, tunawaachia tu baadhi ya watu wanapata zile fadhila, sisi tunajihesabu ni katika watu ambao tunastahili kufuturishwa, lakini ukweli kwamba kila mtu ana uwezo wa kumfuturisha mtu mwingine. Kila mtu ana uwezo. Chakula chako ulichopika nyumbani, Sheikh, kama ni muhogo wa kuchoma, kama ni nini, hatukosi. Ukafunga kwenye karatasi, kwenye mfuko, Yaani ukaweka nia kwamba mimi nataka nifuturishe aliyefunga. Sasa fikiria unawafuturisha watu 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni fadhila ngapi unazozipata za wale watu, thawabu zao zinakuja kwako. Jumlisha na za kwako sasa ulizozifungia. Lakini tunapoteza fadhila hizi kwa kudhania vitu vikubwa kwamba lazima uwe tajiri sana, umfuturishe mtu vitu vya thamani, sijui umfuturishe mtu shekhe. Yaani vidunua vikalimati tu vile, sijui vinini vinini vinatosha shekhe. Una uwezo mkubwa zaidi wa kufuturisha vyakula mlo kamili mtu akashiba, alhamdulillah, fanya. Huna kitu kidogo tu. Na ndivyo walivyokuwa wazee wetu zamani. Ukarimu unapotea sana sasa hivi katika jamii. Yaani zamani ile masuala ya kufuturu vibarazani na nini, sawa, vijana sasa hivi hamwezi kuelewa hicho kitu. Lakini zilikuwepo nyumba kupelekeana sahani, wakati hata hotpot hazipo yani. Sawa, sahani zinatoka nyumba ile inakwenda nyumba ya pili, huko anapika vitumbua, kule zinakuja kashata, huko zinakuja nini, mradi ulichokipika wewe anakwenda kwa mwenzako. Yaani walikuwa wanaelewa maana ya ile thawabu zinazopatikana katika vitu. Lakini sasa hivi kila mtu anajifungia mlango na familia yake na nyumba yake na nini, kiadhiniwa mbio. Yaani hata angalie mgeni msikitini amezubazuba amchukue na yeye, hakuna. Atajua mwenyewe bana. Zama sasa hivi ukimchukua mtu atakuibia bana. Yaani sababu nyingi tu tunavizungumza, lakini ukweli ni uchoyo tu. Unaona? Ni kwa sababu gani ile imani kwa kiwango kikubwa imepungua? Ndugu zangu, kuna nchi moja, ndugu zetu wa Sudani wa karibu sana. Mwezi kama huu wa Ramadhani, kuna baadhi ya maeneo, vijiji vingi tu, ikifika time ya magharibi ile kabla ya kuadhini, wanakwenda kuweka road block barabarani. Yaani kama wewe unakwenda zako Dar es Salaam, unafika sijui Mahenge au wapi au wapi, yani barabarani yani unakuta kuna road blocks, hey, kuna nini? Kuna ajali, kuna nini? Jamaa wanakuambia shukeni, shukeni, shukeni. Pembeni pale wametandika mikeka nini, kuna sharubati, sijui kuna nini. Yaani wanaweka road block, mshuke mfuturu nao. Ikimalizika ndo wanawafungulia. Isipokuwa kama kuna dharura kubwa unawahi sehemu ndo wanakufungulia uondoke. Yaani yote ni nini? Ukarimu, wapate zile fadhila za wapita njia ambao labda wamefunga katika safari yao ile. Hii ni dalili ya karamu ambayo katika jamii yetu ilikuwepo, lakini inaondoka. Kwa sababu gani? Tunajiona kwamba sisi si watu wa kufuturisha watu, si mtu wa kumkaribisha mtu, kila mtu na nyumba yake, wanaofuturisha ni watu wengine. Sio kweli ndugu zangu, kila mtu ana uwezo wa kumfuturisha Muislamu mwenzake kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, ayuha nas, enyi watu, afshu salam, enezeni amani na kusalimiana baina yenu, watuimu ta'am, lakini vile vile lishilizeni chakula, wasallu billaili, na swalini usiku, wannasu niyam, hali ya kuwa watu wamelala. Maagizo karibu matatu. Kisha anasema tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Lakini ya kwanza, salimianeni, enezeni amani. Lakini pili, lishilizeni chakula, toeni chakula. Kwa hiyo utoaji wa chakula ndugu zangu hauhitaji utajiri mkubwa. Nadhani nilishatoa hapa kile kisa cha yule mama anauza mapera na maembe. Ni kisa ambacho nimekiona kwa macho yangu, na hakujali umaskini wake, na kila maskini alikuwa anakuja alikuwa akimpa kile alichonacho, kama ni embe, kama ni mapera, sio kama ni nini, kwa sababu anajua anaweza kuwa yule anahitaji zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo akawa anatoa. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, alikuwa mkarimu kuliko upepo wa kimbunga, kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi kukifikia hata kwa robo yake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayul islam khair, hivi ni Uislamu gani ndio mzuri wenye khairi nyingi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tut'imu ta'am, ni kulishiliza watu chakula, wa taqra as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif, na kumtolea mtu salamu, kumsalimia, unamjua au humjui ukamsalimia. Hivi ni katika Uislamu bora kabisa wa mtu. Lakini kulisha chakula ndio ushahidi ambao tunauzungumzia katika darsa yetu ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweke katika vipaumbele vyetu swala la chakula. Kama una uwezo wa kutoa chakula kikavu ukalishiliza familia nzima, hiyo ni kheri kubwa. Lakini hii haifuti hii ya mwanzo, sababu kuna maduati ambao wanazungumza na wanaonyesha kana kwamba futari ya chakula ambayo unamkaribisha mtu, unampa mtu, haina Thamani wala hadhi kuliko iftari ambayo unampa mtu boksi ambalo limejaa. Zote mbili ni sadaka. Hii ya boksi ni bora zaidi kwa sababu familia nzima inastirika, inapata iftari yao. Lakini vile vile hii ya kufuturisha ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumwahi kumfanya mtu afanye nini? Afungue kinywa kwa chakula ambacho wewe umekiandaa. Zote mbili zinakwenda sawa sawa, zinatofautiana katika ule ubora tu, hakuna moja ambaye inaweza kuwa haifai zaidi ya nyingine. Hii ilikuwa kipaumbele cha ngapi? Cha tatu. Kipaumbele cha nne, masikosei, kitakuwa cha mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni kipaumbele cha dua. Ndugu zangu, hii ni fursa adhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza aya zinazozungumzia somo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, zile aya zote zinazozungumzia funga, zilipomalizika tu aya za funga, Mwenyezi Mungu akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Mwenyezi Mungu anasema fa inni qarib, mimi nipo karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili waweze kupata uongofu. Wanachuoni wetu wanasema kuna mahusiano makubwa kati ya kuoanisha aya za dua na aya za funga. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anajitokeza katika kila usiku kutaka kusikia dua za waja wake. Mwezi ambao milango yote imefunguliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma hadithi ya mwanzo ya watu watatu ambao dua zao zinajibiwa ni mfungaji mpaka afungue. Kwa ni mwezi, kama ulikuwa unaomba dua katika miezi mingine, huu ndio mwezi wa kukithirisha kuomba dua. Kama ulikuwa huombi dua, sasa anza kuomba dua katika mwezi huu kwa kuyakumbuka matatizo yako yote na yote unayoyahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hana mipaka ya kumuomba. Muda wa kudumu ni jambo la kheri. Maswahaba na salafu waliotangulia, mtu alikuwa saa nyingine yani nguo yake inaanguka, namuomba Mwenyezi Mungu ampe, amrudishie nguo yake. Sasa fikiria kama anamtuma Mwenyezi Mungu, niokotee nguo hiyo. Mtu hana chumvi nyumbani, siende kwa jirani, ya Allah, chumvi. Yani ile ibada ya kuomba ilikuwa imejikita katika nafsi zao, wakawa mpaka kiasi cha kwamba hata vitu ambavyo wanadamu wenzao wanaviweza, wao wanahisi kwamba namkimbilia Mwenyezi Mungu katika hili. Na hiyo ndio tauhidi, ndio kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutambua uwezo wake. Lakini leo ndugu zangu, mimi na wewe tunapatwa na majanga makubwa kwelikweli, mambo mazito, lakini wa kufikiriwa wa mwisho ni Mwenyezi Mungu. Wa kwanza kabisa ataanza kutaka ushauri kwa mtu, si kutaka nini, kutafuta connection na mwanasiasa, si mtu gani, si nitampataje tajiri fulani, yani mpaka unashindwa kabisa huko umeelemewa, ndio unaanza sasa Mungu si yupo na Mungu si yupo, ngoja nimlie Mungu sasa. Lakini baada ya kuwa umechoka. Lakini alikuwa anatakiwa wa mwanzo ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atawatuma waja wake, shekhe. Ukimlilia Mwenyezi Mungu, wallahi anawatuma waja wake. Kisa kimoja kinasimuliwa cha, inasemekana ni Imamu Ahmad ibn Hanbal kama sijakosea, alikwenda kutembelea mji fulani kama mgeni katika ule mji. Kafika, kaingia jioni usiku, hana sehemu ya kwenda kulala, akaenda msikitini. Sawa. Sasa kama wanavyosema wenyewe misikiti na wenyewe shekhe. Kaja, bwana vipi hapa? Shekhe, nakuona mgeni hapa. Shekhe zetu walikuwa wana tabia ya mimi unanijua mimi Ahmad ibn Hanbal mimi. Hai mgeni bwana, mja Mwenyezi Mungu mgeni. Sina sehemu ya kwenda kulala. Sasa hapa sisi taratibu zetu hapa msikitini bwana turuhusu watu kulala hapa. Sasa nenda kwenda wapi? Kabla sijui bwana, shughuli yako toka tufunge mlango. Ubishani huku na huku na huku, akasukumiwa nje hapo. Mlango ikafungwa shekhe. Sasa kakaa nje pale baridi. Mara moja anaona kuna mzee mmoja anaoka mikate ile, ana tanuri la mikate. Kaenda mpaka pale, akamwambia shekhe, bwana nataka tu nijistiri na wewe hapa wakati unaoka mikate, na mimi nikae na wewe mpaka alfajiri, kule msikitini nimetimuliwa.
Sawa, karibu shekhe, hamna wasiwasi. Bwana, jamaa anaendelea kuoka mikate yake. Sasa kila mkate anauoka na dhikr ya kumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mkate anautengeneza na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani anakwenda hivyo, sio kama kaeka mziki unamliwaza, yeye dhikri, kumswalia Mtume, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hivyo mikate inakwenda tu. Mama akaona, la, subhanallah. Ni mtu ajabu sana. Kaambiwa na shekhe. Na kuona shekhe, yani katika kila mkate dhikri, swala ya Mtume na nini na vitu, akasema mimi kusema kweli yani niko karibu na Mwenyezi Mungu. Na kutokana na hivi dhikri nikimuomba Mwenyezi Mungu dua, hakuna dua ambayo nimemuomba hakunikubalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zangu zote isipokuwa dua moja tu. Nikamwambia dua gani? Sasa mimi bwana nilikuwa natamani kabla sijakufa nikutane na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Nikutane na Imamu Ahmad. Hii dua mpaka sasa hivi sikujibiwa. Subhanallah, Imamu Ahmad akaanza kulia kuonyesha kwamba subhanallah kuna mawalii wa Mwenyezi Mungu wapo. Unaweza ukawadharau kwa jinsi walivyo, kazi wanazozifanya, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu wazito sana. Akamwambia, ana Ahmad ibn Hanbal, nimefukuzwa msikitini kwa ajili ya dua zako. Nimefukuzwa msikitini kwa ajili ya dua zako. Yule hakuomba afukuzwe msikitini, lakini Allah alimletea, nataka kulala msikitini, mfukuzeni huyo. Kuna mja wangu huko anatamani kumuona Ahmad ibn Hanbal, siwezi kumnyima alichokiomba. Toeni msikitini, pelekeni pale. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo wewe kama una shida zako, atakaye kuletea wa kutatua hizo shida ni Allah. Pale utakapomlilia na kumuomba. Sisi tuna shida nyingi ndugu zangu, tuna makero mengi, tuna matatizo mengi, tuna mahusda, kuna uadui, kuna chuki, kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo viko katika jamii yetu. Lakini wa kumlilia ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kwa yakini, ukiwa na yakini, Allah atakutatulia shida zako kupitia kwa mtu ambaye hata humtambui. Lakini sharti uwe na yakini na umuombe Mwenyezi Mungu kwanza kabla hujamuomba makhluku ya aina yote. Hatukatazi kusaidiana. Haukatazi kwenda kwa mwenzako ukamwambia shekhe, nikopeshe kidogo, hali sio nzuri. Haukatazwi, sawa. Lakini wa kwanza anatakiwa kujua hali yako ni nani? Allah. Sio kujua kwa maana Mwenyezi Mungu anajua yaliyo kwenye vifua. Mwenyezi Mungu anasema niombeni. Mimi najua mnataka nini, lakini niombe kwanza, sharti lake. Ukisema mimi siombi, Mwenyezi Mungu anajua. Kibri. Hiyo ni kibri. Ni lazima utamke, Mwenyezi Mungu nataka, nipe kitu fulani, nahitaji, nisaidie. Lazima utamke kwa lugha unayoifahamu wewe mwenyewe. Sasa wakati wa kuomba ndugu zangu ni huu. Aya hii ndio isoma ni mbedui aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na shida zake za ndani kabisa, za siri kabisa. Akamwambia, ya Rasulullah, arabbuka ba'idun fanunadi am qaribun fanunaji? Huyo Mola wako huyo yuko mbali, nimpigie makelele manake mbali, msikilize, sawa, au yuko karibu nimnong'oneze? Ikawa swali kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo zito, halina jibu la haraka. Wakati anaendelea kutafakari, Jibrili anashuka. Yaani Jibrili anatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kujibu swali la mbedui. Kwa sababu gani? Anataka kumuomba Mwenyezi Mungu, hajui atamuombaje. Ndio Jibrili anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aya inasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, hawa huyo alokuuliza huyo, fa inni qarib, mimi nipo karibu sana, aninong'oneze anachotaka. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili waweze kupata uongofu. Kwa ndugu zangu, huu ni mwezi wa dua. Jalia kila baada ya swala yako unaiswali usikose kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila kiamu laili unaposwali kwenye sijda usikose kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata ukirudia dua yako mara 20, mara 30, mara 50 haidhuru, kwa lugha yoyote unaifahamu wewe. Lakini ndio mwezi wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na unapoomba dua zako usiwasahau Waislamu wenzako wenye matatizo. Usijiombee wewe, tujiombee, lakini wakumbuke na Waislamu wenzako, Allah awafanyie wepesi, kwa sababu inawezekana wewe ndio kama huyu mzee mpika mikate huko, dua zake zinapokelewa, wengine dua zetu hazipokelewi, na wengine unaweza kumdharau. Inawezekana ndio kawa wewe Sheikh, Allah akaipokea dua yako na akawanusuru Waislamu wenzako kwa sababu ya daraja ulionayo mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukithirishe kuomba dua, tukithirishe kuombea wazazi wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki katika masiku haya. Haitoshi tu ile unasoma Qur'ani, sijui sadaka nini, yani dua, muombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Tukithirishe katika masiku haya. Dua ni ibada. Kila unavyomuomba Allah ndivyo anavyokupenda zaidi, kwa sababu anajua mja wangu ametambua kwamba mimi nipo na hakuna anayeweza kumsaidia zaidi yangu mimi. Nadhani kuna kipaumbele cha tano ndio cha mwisho. Kipaumbele cha tano kinaitwa al-khulu, yani kujitenga na Mwenyezi Mungu, kuachana na dunia kwa muda fulani, ukabaki wewe na Mwenyezi Mungu tu peke yako. Usiruhusu kitu chochote kingine kikushughulishe. Sio simu yako ya mkononi, yani kama simu zako za mkononi zima kabisa. Ni ibada muhimu sana, ibada ambayo unabaki wewe na Mwenyezi Mungu, unajitafakari, unajitathmini, unazungumza naye, unamuomba Mwenyezi Mungu dua, unamsifia, unamtaja. Ibada zote ziko katika ibada hii, lakini sharti baki peke yako na Mwenyezi Mungu. Na hii ni ibada hata Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akiifanya, ndio maana akaitwa Khalilullah. Khalil maana yake ni khilwa, anemlilia, anayebaki Mwenyezi Mungu, anayemnong'oneza Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wengi wetu inawezekana ibada hii hatuifanyi, lakini ni ibada muhimu sana, na hii inapatikana katika ibada ya itikafu ambayo inapatikana katika makumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kabla hatujafika kwenye itikafu hiyo, unaweza ukaanza kuanzia sasa hivi. Sio lazima itikafu yani hiyo khalwa ukaifanyia msikitini tu, hata nyumbani kwako kwa kuna kona fulani kimya kabisa, unaweza kukaa pale ukakaa kimya tu, ukaleta adhkar zako unazozijua wewe, ukaswalia Mtume kiasi unachofahamu wewe, ukamwomba dua Mwenyezi Mungu unavyofahamu wewe. Almuhimu ukawa umemhudhurisha Mwenyezi Mungu mbele yako, na unatambua kabisa kwamba hapa nipo na Allah na ananisikiliza ndani ya moyo wako. Hii ni ibada muhimu sana, ukaachana kabisa na mambo ya dunia kwa muda fulani, na ndivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema Nabii sallallahu alayhi wasallam kana ya'takif al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah. Alikuwa akikaa itikafu kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo alikuwa anahama nyumbani kwake anakwenda msikitini, na kama kumi lote la mwisho. Hata wake zake wakiwa na shida na nini wanamfuata msikitini kuzungumza naye shida zao, lakini alikuwa hatoki msikitini. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya itikafu ndio inapatikana hizi zote nilizozizungumza. Lakini ibada ya khalwa ni pana kuliko itikafu. Itikafu haifanyiki nje ya msikiti. Itikafu lazima iwe katika msikiti, moja katika misikiti. Lakini swala la kubaki peke yako na Mwenyezi Mungu, hata nyumbani kwako, hata ofisini kwako, Sheikh, unafunga milango ya ofisini pale, kila kitu, mtu asijue kabisa kama upo. Ukajiwekea adhkari zako, ukajiwekea nini, ukakaa kwa muda ni saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili, ukabaki peke yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamnong'oneza unachokihitaji wewe mwenyewe. Ukijizoesha ibada hii kama ni kila siku, utaona mabadiliko yako katika imani yako yanapopanda, na utaona baraka zitakazopatikana katika maisha yako, kwa sababu sasa hivi unakuwa ni kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye unatoa muda kuweza kukaa naye na kumlilia, kuzungumza naye, kumnong'oneza, kumsifia bila macho ya watu kuingia mule ndani. Sasa ikifika kumi la mwisho ya itikafu, lakini kabla ya kumi la mwisho tunaweza tukajizoesha kujitenga kwa ajili ya kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu katika sira, kabla hajapewa utume alikuwa anajitenga na dunia. Alikuwa anakwenda katika lile Ghar Thawr, anajificha kule, analia kule, hali ya jamii ilivyokuwa, mpaka Jibril anakuja kumletea wahi, amemkuta peke yake kwenye pango. Ni ibada inayomfanya mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hatusemi kwamba tuende mapangoni, lakini tuwe katika nyumba zetu, katika ofisi zetu, katika maeneo yetu, tuwe na muda wa kutafakari na kutengeneza mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kuzungumza hayo, jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna mchango, kama kuna swali, kama kuna fikra, inshallah. Naam, Sheikh, karibu.